Mkombozi atukuzwe.
Amina.
Tuna amani katika Yesu Kristo Mwokozi.
Amina.
Pigie Yesu makofi. Yeye ni mwaminifu kwetu siku ya leo.
Amina.
Sema leo, Yesu Kristo Mkombozi, wewe ni mwaminifu kwetu siku ya leo.
Leo Yesu Kristo Mkombozi, wewe ni mwaminifu kwetu. Siku ya leo unatupenda na unazidi kututetea.
Unatupenda na unazidi kututetea. Utatupa baraka zako ambazo ni njema, zinayo amani.
Unatupa baraka zako ambazo ni njema, zinayo amani.
Yesu Kristo Mkombozi atukuzwe.
Amina.
Basi tutajifunza somo la leo katika kitabu cha Nahumu mlango wa kwanza mstari ule wa 9. Nahumu mlango wa kwanza mstari ule wa 9. Kichwa cha habari kinasema unawaza nini juu ya Bwana? Alafu kuna alama ya ulizo. Basi tukiendelea kusoma utazidi kujitafakari ili tuwaze nini juu ya Yesu anachotaka kutufanyia siku ya leo. Karibu some.
Amina. Kitabu cha Nahumu 1 mstari wa 9 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili.
Amina.
Amina.
Tupige Yesu Kristo Mkombozi makofi. Yesu Kristo Mkombozi atukuzwe.
Amina.
Atukuzwe katika kanisa, atukuzwe kwa ajili yako, atukuzwe kwa ajili ya mkuhani, atukuzwe kwa ajili ya kuhani wa Kristo, atukuzwe kwa ajili ya wainjilisti, atukuzwe kwa ajili ya familia yako.
Amina. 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 Amina.
Tumpigie Yesu Kristo Mkombozi makofi.
Amina.
Basi Yesu anasema, unawaza nini juu ya Bwana? Ananiuliza mimi, anakuuliza wewe, anauliza kanisa, tunamwazia nini?
Ndio.
Sasa majibu, jibu unalo wewe, kila mtu ana majibu tofauti, lakini jibu kuu tunamwazia mema.
Amina.
Tunamwazia kumwimbia, kumsifu na kumwabudu yeye katika roho na kweli.
Amina. Amina.
Ndio maana ameamua kutukusanya mahali hapa kwenye Sabato ya leo, kwenye kanisa la kiroho, tukiwa katika roho, tukipokea vitu vizuri kutoka kwake kupitia kwa kuhani wake.
Ndio.
Tupige Yesu makofi. Kwa kuwa anakuwazia mema na wewe unamwazia mema, basi yeye leo ana majibu. Sema leo una majibu.
Leo nina majibu.
Yesu leo una majibu.
Yesu leo ana majibu.
Siku ya leo tutatoka kwa furaha, tuzidi kukushangilia wewe.
Siku ya leo kutoka kwa furaha,
Maana anasema atakomesha kabisa.
maana anasema atakomesha kabisa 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 mateso hayatainuka mara ya pili.
Sema kabisa. Kabisa. Mateso hayatainuka mara ya pili. Tupige Yesu makofi. Yesu Kristo Mkombozi atukuzwe.
Amina.
Kwa kuwa anatupenda, ametupa swali, na kwa kuwa tumemjibu, naye akasema jibu, kwa kuwa tumemjibu jibu zuri, naye atakomesha kabisa, sio kidogo, sio kwa muda, kabisa. Sema kabisa.
Amina. Kabisa kabisa kabisa.
Kabisa. Kabisa. Na hiyo kabisa itamwangusha adui yako.
Ndio.
Hiyo kabisa itakupa kibali.
Amina. Ndio.
Hiyo kabisa itakupa upenyo.
Amina.
Hiyo kabisa itakuinua.
Amina.
Hiyo kabisa utazidi kumwabudu Kristo.
Amina.
Tupige Yesu Kristo makofi.
Amina.
Kwa kuwa yeye ni mwaminifu kwetu, tunapomsogelea yeye tukagusa pindo lake, kama wimbo uliotangulia tulipomchezea tukasema tunamchezea yeye, tunaligusa pindo lake. Basi unapoligusa pindo lake, yeye anazidi kukomesha kabisa mateso, hayatainuka tena mara ya pili.
Amina.
Hayatainuka tena mara ya pili.
Ya pili.
Yaliinuka mara ya kwanza ukakosa amani. Yaliinuka mara ya kwanza ukafadhaika. Yaliinuka mara ya kwanza ukabaki njia panda. Lakini leo anasema hautakaa tena njia panda, kwa kuwa mateso hayatainuka tena mara ya pili. Tupige Yesu makofi.
Amina.
Kuanzia leo hautaishi njia panda, utaishi kwa Kristo.
Ndio.
Piga Yesu Kristo makofi.
Amina.
Basi tuzidi kumuinua Kristo, tuzidi kumtumainia yeye. Yeye ndio jibu la maisha yetu. Yeye ana neno katika maisha yetu. Lakini adui hana neno, hana chochote.
Amina.
Ndio maana Yesu amesema atakomesha kabisa mateso, hatainuka Mara ya pili. Mbarikiwe katika Kristo. Tupige Yesu Kristo makofi yenye furaha. Asanteni sana, mbarikiwe sana.
Amina.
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 Shaba makofi kwa Yesu. Neno limenifurahisha kweli kweli. Amina. Mpe Yesu makofi.